Okay, Emmanuel, watu wa Mungu. Emmanuel, kauli mbiu ya mwaka 2026 inasema matumaini, imani na upendo, na lilo kuu ni upendo, kama Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 13 unavyosema. Kwa majina mimi naitwa mtume wa Mungu aliye hai, Dr. Wilbard Mpapi wa kanisa la Mtume Paulo Mbeba Maono. Kwa kweli tunafurahi sana sana na kanisa zima kwa siku ya leo ambaye kanisa linafikisha miaka 9 toka limeanziwa. Maanake ni kanisa ambalo limejaa ishara, miujiza, maajabu, uponyaji wa Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kibali hicho, kwa kuwa siku ya leo ni siku ya pekee ambayo tumeipata ya kuadhimisha miaka 9 na kupandisha bendera ya kanisa la Mtume Paulo. Mungu awabariki Watanzania wote na Mungu awabariki kanisa zima. Emmanuel, Mungu ni mwema. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mtume sura ya 13 utaona kuna mtu anaitwa Bari Yesu, utaona mtu kuna anaitwa Sergio Paulo, utaona mtu anaitwa Elima mchawi. Hawa watu walikuwa wakifanya mazingaombwe, mazingaombwe, mazingaombwe ambayo ilifanya jamii kubwa kuwa waamini. Lakini alipotokea Mtume Paulo, mtume wa Mungu aliye hai, kazi alizozifanya zilidhihirisha kwamba hii sio kweli, ni photocopy. Sasa saizi imekuwa na maneno ya kushawishi watu kwamba kuna manabii wa uongo, mtume wa uongo, wachungaji wa uongo, maaskofu wa uongo, lakini sio kweli. Palipo na original pana na photocopy. Kwa hiyo ni heri mtu aende kaone, kama Biblia inavyosema katika Mhubiri sura 5, nenda uone, alafu sasa uje uchambue fake na original. Kwa hiyo mimi wito wangu ni kwamba watu wamgeukie Kristo na wamtumikie Kristo katika roho na kweli. Mungu yuko hai, alikuwepo, yupo, atazidi kuwepo, kama Waebrania 13 mstari wa 8 unavyosema. Hajawahi kusema bye bye, nitakuwa pamoja nanyi, na atasema mimi sitawaacha yatima, kama Yohana sura ya 14 mstari wa 18. Mimi nilikuwa muumini wa Roman, labda tuseme, na nilikuwa mfanyakazi wa serikali ya Tanzania, idara ya uhamiaji. Nimeanza mwaka 92 Muleba, nikaja kazunguka kote, nikaja kumalizia hapa hapa Mwanza, Dar es Salaam nimekaa na mikoa mingine na wilaya zingine, vijiji vingine, boda. Lakini kama Mungu alivyoniita, ilibidi nirushe mshahara masaa 24 kuanza kazi ya Mungu kwa wito. Kwa hiyo wito, kazi ya Mungu haisomewi. Ukisoma Yohana sura ya 7 mstari wa 7 hadi kuendea mstari wa 15. Elimu ya Mungu inatoka kwa Roho Mtakatifu, maana yeye ndio mwakilishi na ndio mfundishaji. Ukisoma Yohana tena 14 mstari wa 16 na 17. Kwa hiyo kazi ya Mungu haisomewi, ila neno unaweza kusomea, lakini kazi haisomewi. Kwa hiyo mimi nilivyoitwa, ilibidi nirushe mshahara wa masaa 24 nifanye kazi ya Mungu. Na nilipokuja hapa, ukiangalia kwa miaka 9, namshukuru Mungu kwa sababu kazi ya Mungu anaiendesha yeye. Ukiangalia jengo zima hili limejengwa kwa miezi 3, lakini ndani ya miaka 9. Kuna hii ofisi imejengwa kwa siku 19 ndani ya miezi 9. Tuna ofisi kanisa la watoto ni miaka 9, ndani ya miaka 9. Tuna branch nyingine iko Sengerema ina waumini zaidi ya 200, ina miaka miwili au mwaka mmoja na miaka miwili, mwaka mmoja tuseme miaka 3 saizi. Tukija kuna kanisa lingine branch iko Ruzinga na miezi kama 8 hivi. Saizi na waumini karibu 60. Yote hayo ni ndani ya miaka 9. Tumeweza kutengeneza barabara ya kutoka juu kuja hapa kanisani kusaidia wananchi. Tulivuta umeme, tukavuta maji kusaidia wananchi, ambayo ndio injili ya Roho Mtakatifu ambayo Mungu alituachia, upendo. Ukristo sio upendo, sio dini. Ukristo ni upendo. Dini ni chama, Ukristo ni upendo. Kwa hiyo injili inavyohubiri kwamba Mungu ni upendo na alitoa mwanawe wa pekee ili wanaomwamini tusitayarike, ni upendo ule wa rohoni. Kwa hiyo na Ukristo sio dini, Ukristo ni upendo. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania wote na dunia nzima, wamgeukie Kristo katika roho na kweli, na kwa kumpenda Mungu ataendelea kutenda makubwa na makubwa na makubwa zaidi.
Anza kama huduma ya familia tukiwa pale nyumbani kwetu Kiseke A.
Kwa hiyo mama alirudi tena, nikamwambia huyo huyo sasa ndio mimi mtu wa Mungu.
Tulikuwa tuna utaratibu wa kusali, lakini baadaye wakati tukiwa tunapata wageni wakitukuta tunaendelea na ile huduma wanaungana nasi.
Sasa
Na muumini wa kwanza alikuwa anaitwa Mama Jessica. Katika kuadhimisha siku za Pasaka, ninasema Yesu kwanza, dini baadaye, kwa sababu dini ni kama vyama. Kwa hiyo kila mtu amtumaini Mungu kwa roho na kweli, na Mungu anajibu na Mungu anaonekana, na Mungu ni mtenda miujiza.
Anatupenda sisi wote, haijalishi wewe upo kwenye dini gani.
Nunuliwa ni cha serikali.
Ya kama muumini wa kanisa la Mtume Paulo, jinsi anavyotufundisha mtume wa Mungu, watu wengi wanaamini kwamba Yesu alikuwepo na alishakufa, lakini katika imani ya kanisa la Mtume Paulo tunaamini Yesu alikuwepo, yupo na bado atazidi kuwepo kipindi kijacho.
Cheti anachotoa mimi ndiye anachotoa msajili wa wilaya wafungisha ndoa, ndiye anachotoa padri, ndiye anachotoa askofu, ili mradi uwe na leseni ya kufungisha nini ndoa.
Na tunamwona Yesu akitenda mambo mengi, na tunashuhudia hata huko Yesu Kristo alivyotenda mengi aliyotenda Yesu mpaka leo hii yanatendeka.
Tumeona watu wa Mungu hapo. Kwa hiyo hiki kwa uwezo wa mpango
Sasa kwa watu wengi afika mahali hawaamini, wanaona kama vile ni vitu ambavyo ni ndoto, ni miujiza ambayo haiwezekani.
kwa wanaobarikiwa. Kwa hiyo hawa watu nawapa cheti hiki kwamba hii ndoa kumaanisha Mwenyezi Mungu mwanadamu kufanya nini?
Hatimaye utaelewa neno la Mungu linakwambia nini na linafundisha. Na neno la Mungu mahali hapa linaposema tunaona likitenda. Mtumishi wa Mungu anaweza akatamka neno linakuwa. Kwa hiyo ukiwa na imani lazima neno la Mungu utaliona linavyojidhihirisha likitenda kwa matendo mengi.
Kwa hiyo ujue hii ndoa
Kwa hiyo tunawafundisha hata vijana wengi, tumekuwa tukitoa semina mahali hapa. Hata mtumishi wa Mungu amekuwa akitoa semina kwa vijana wengi kwamba neno la Mungu liko katika namna hii. Na kipindi kilichopita kabla ya kuadhimisha miaka 9 tulikuwa na mafundisho ya wanandoa, kwa maana ya kwamba watu wengi wanafika mahali anaweza kaishi maisha ambayo hayamstahili na anaamini kwamba yale maisha yako vile.
Wana darasa lao la watoto. Imani inajengwa kwa kusoma neno la Mungu. Huwezi kutegemea kwamba utaipata imani labda kwa kula chakula au kwa kufanya nini, ni kusoma neno la Mungu na kuamini kwamba Mungu anatenda. Hata ukisoma Warumi 10:17 inakuja imani huja kwa kusikia neno la Kristo.
Kwa usema ukweli, kwenye swala la imani mko chini kwa sababu hamjajua mwende wapi. Hata swala la imani dunia inapokwenda sasa hivi sio pazuri. Ila unapokuja kwenye kanisa kama hili, kuna mafundisho ya imani. Unafundishwa imani, imani itakusaidia nini, imani itakutoa wapi, kupeleka wapi. Ndio kazi kubwa inayofanyika kwenye kanisa la Mtume Paulo. Kwa kweli tunawajenga vijana kwenye swala la imani. Unapoambia vijana waokoke na wasipokuwa na imani ni kazi bure. Anajua sasa baada ya kuokoka nini kinafuata. Lakini wakifika hapo wanajengwa imani, wanakuwa na imani, tunaenda kupata kizazi kizuri na watoto wema, na vijana wa sasa ndio viongozi wa baadaye. Kiongozi bila imani hajawa kiongozi, mwandishi wa habari. Sasa basi, kanisa la Mtume Paulo unafundishwa imani, unajaa kuwa na imani, unajua Kristu alitaka nini. Kristu ni upendo, utafanya shughuli zako katika hali ya upendo, na hakuna kijana hatakaa bila kukaa na amani, na kwa sababu anakuwa na imani.